Taarifa hii kutoka Arusha ambayo ina masikitiko. Mzee Thomas Ayo, umri wa miaka 67, mkazi wa kata ya Kiutu katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amefariki dunia ghafla. Hii ni nje ya duka la wakala wa fedha. Ni mara baada ya kupata mshtuko alipobaini ametapeliwa kiasi cha fedha shilingi 498,000. Fedha hizi alizituma kwenye namba inayodhaniwa kwamba ni ya matapeli wa mtandaoni wa ile hela tuma kwenye namba hii. Mwanahabari wetu Msagati Julius akiwa Arusha na taarifa hiyo.
Jumbe zinazosema tuma kwenye namba hii ni jumbe maarufu zinazodaiwa kutumwa na baadhi ya watu wanaodhaniwa kuwa ni matapeli kwa njia ya mtandao. Mzee Thomas Ayo mwenye umri wa miaka 67 ni mfano hai wa madhila yatokanayo na utapeli kwa njia hiyo. Inadaiwa kuwa mzee huyo amepatwa na umauti akiwa nje ya duka la huduma za kifedha, yaani kwa wakala, muda mchache mara baada ya kupokea ujumbe wa tuma kwenye namba hii. Imeelezwa kuwa mzee Thomas alidhamiria kurejesha fedha aliyodhani imetumwa kimakosa kwenye simu yake, lakini baada ya kutuma na kisha kujiridhisha kwa kuipiga namba husika, namba hiyo haikuwa inapatikana tena, na hapo ndipo alipobaini fedha aliyotuma haikutumwa kimakosa bali ni akiba yake. Mtoto wa marehemu Thomas Ayo anafafanua mazingira ya kifo cha baba yake.
Baba aliniaga asubuhi anaenda kwa wakala kutoa pesa, kurudisha pesa iliyokuwa imekosewa. Ndio hivyo, baada ya muda mfupi kama lisali moja, kuna mtu akaja kutoa taarifa kwamba amepata shida. Ndivyo nilivyompigia mama yangu, na mimi nikaenda pale nikakuta polisi tayari washafika, ndio ikawa ameshafariki. Alisema anaenda kurudisha pesa iliyokosewa, ilikuwa 495,000. Hiyo pesa ni matapeli. Haikuwa kweli kwamba ametumia hiyo pesa, ni basi tu zile message za watu ambao wanaamua waandike ili wadanganye watu waibe hizo pesa, lakini alikuwa hajatumia hiyo pesa. Sasa alikuwa hajui. Kwa ameenda kwa wakala, akamwambia wakala atume pesa kwenye hiyo namba aliyopewa maelekezo. Yeye kuja kuangalia salio lake, kumbe hiyo pesa ilikuwa haijaingia kwenye akaunti yake. Ndipo nahisi alipata mshtuko ndo akafariki.
Mke wa marehemu Mama Anet Ayo anaeleza siku ya kifo cha mzee huyo ilikuwa ni ya kawaida, ingawa amekuwa akisumbuliwa na tatizo la presha na sukari, lakini siku hiyo aliamka akiwa salama kabisa.
Kwenye saa 5:30 hivi alitoka, aliondoka na gari kabisa hapa, tukamfungulia gate akaondoka, akaenda hapo Philips. Sasa kufika hapo Philips maeneo ya Kausha akapaki gari, akaingia hapo dukani. Kuingia dukani sasa ndo akawa anafanya huo muamala. Sasa haijulikani nini kilichoendelea kwenye hiyo duka. Sasa huyu binti yangu akaja akaniambia, mama njoo mara moja, maana kuna kijana ametumwa na kuna kijana tu amejitolea tu kuja na toyo kuanzia Philips mpaka hapa nyumbani kukutafuta. Na kweli nikaongea na huyo kijana kwenye simu ya binti yangu. Akamwambia, shikamoo Mama Shila, mzee amepata matatizo pale Philips kwenye duka la M-Pesa. Kwa hiyo naomba uende kwenye duka ukamsaidie.
Mi Tom namjua kama ni mtu ambaye anakujaga, mimi nakuaga na shoshaini, anakuja anampigia viatu rangi, nakaa naye pale, napiga story. Ni mtu wa watu kwa kweli. Sioni labda kama anayo kitu chochote kingine tofauti.
Kifo cha mzee Thomas Ayo kinaukumbusha umma kuwa makini na aina mpya ya wizi kwa njia ya mtandao, kujiridhisha na kila hatua kabla ya kutuma fedha. Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.
Naam, tutoe pole sana kwa familia hiyo kwa kumpoteza mzee katika mazingira.